Kwa niwakumbushe kuishi na viapo vyenu. Leo katika upekee wa kiapo hiki tumemwapisha ndugu yetu Evelyn. Mwenyewe nilikuwa namsikiliza kiapa ni Evelina. Evelina Munisi. Evelina ni katibu mkuu wa chama cha upinzani NCCR Mageuzi. Lakini nimeangalia CV yake nikaona ana sifa za kuingia ndani ya serikali na kutusaidia. Nilikuwa nafuatilia, nakumbuka maneno ambayo aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi kaka yetu Mbatia kila akisema, tumhudumie mama yetu Tanzania, tuipende mama yetu Tanzania, tufanyeje mama yetu Tanzania, Motherland Tanzania. Kwa nikasema labda hichi chama filosofi yao ni kumhudumia mama yetu Tanzania. Kwa nikaona nivute mmoja kati yao aje tufanye kazi wote huko. Of course sote ni Watanzania, sote tunatakiwa kuongeza nguvu ili twende pamoja. Na pengine tunapokosea huko basi mtatusaidia kusema jamani, yaliyoko huku ndani ni hayo, sio hivyo mnavyofikiria. Kwa hiyo Evelina, karibu sana ndani ya serikali. Umeapa kuwa naibu waziri, ofisi ya waziri mkuu, bosi wako huyu hapo, kazi ya ajira na mahusiano. Sasa ndani ya ofisi hii kuna jukumu kubwa la kuhakikisha kazi za Tanzania zinakuwa za staha, haki inasimamiwa, stahili za wafanyakazi zinakwenda vyema kote, sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini la pili, ajira za vijana wetu. Na kama unavyojua, ulivyosikia, tumeanza kutafuta ajira za vijana wetu nje ya nchi. Kwa muda mrefu tulikuwa tunapata hizo nafasi, lakini ndani ya wizara yenu huko kulikuwa kuna mambo yasiyoridhisha. Lakini tumepata mwaka huu tumeanza kufungua. Tumeshapeleka zaidi ya vijana 7,000 nje, wasimamiwe haki zao, wasimamiwe maagent waliowapeleka vijana nje, haki zao kule na sheria za kazi. Serikali za kule zifate sheria zao, lakini na vijana wetu waende wakafate sheria za watu na stahiki za vijana wetu zipatikane. Eneo la tatu ni mahusiano. Mahusiano kwanza yanaingia kwenye kazi za sekta ya kazi, kwamba tuna mahusiano ya utatu baina ya serikali, waajiri na waajiriwa. Kwa hiyo tuna mahusiano ya utatu kote, umma na sekta binafsi. Kwa hiyo hili nalo liendelee. Lakini mbali na hapo, nimewapa kazi ya kujenga mahusiano baina ya serikali na makundi mbalimbali. Na najua Evelina, wewe hodari kwenye hili. Wewe hodari kwenye hili. Tumefanya kazi pamoja kwenye vyama vya siasa, nimeona uwezo wako. Kwa hiyo najua utamsaidia waziri wako kwenye hili. Katika kazi, jambo kubwa ni kuheshimiana. Nendeni mkaheshimiane. Kila mtu anajua majukumu yake, anajua mipaka yake. Kwa hiyo heshima ndio jambo kubwa katika kazi. Nendeni mkaheshimiane. Lakini jingine ni kuangalia tu kwamba mnakwenda kusimamia wajibu na viwango vya kazi ili nchi ifaidike na ijengeke.